Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia imeanza uandikishaji wa wanafunzi wapya kwa mwaka wa masomo 2025. Skuli ipo Bububu. Masomo tunaofundisha kama vile hisabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta. Masomo tunaofundisha kwa ngazi ya baby class, KG1, KG2 na standard 1. Vile vile masomo yote yanasomeshwa kwa lugha ya Kiingereza isipokuwa somo la dini na somo la Kiswahili. Shule imetoa ofa bab kubwa. Masomo ya madrasa yatasomeshwa bure kabisa. Tena ondoa hofu, kwani chai na chakula cha mchana vitapatikana hapo hapo shuleni. Shule ina uwezo mkubwa wa kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaadili na kimaarifa zaidi. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Kwa maelezo zaidi ni 0777 00 33 00. Pilot Ashraf Mabodi tunasema kesho mwanzo wake leo. Nyote munakaribishwa.
Wa fil amri bil khairati, na katika kuamrisha mambo ya kheri, usufidatil mubadaratu, imepatikana faida ya kufanya haraka, min qawlihi ta'ala, katika kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema wasari'u, na kimbilieni, ila maghfiratin, kwenye msamaha, min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu. Maana hata toba nayo ifanywe haraka. Usiseme nitatubu kesho, kesho kutwa, kwani uhai mali yako. Ukifa kabla hujatubu, usifanye taswifu katika toba, saufa atubu, saufa atubu, saufa atubu. Wewe una dhamana na uhai, wakati wowote Mwenyezi Mungu anaweza kuchukua amana. Kwa hivyo fanya haraka katika mambo ya toba, wasari'u ila maghfira, na kuomba msamaha na istighfar kama hujui masala mengine. Al-Imran. Wa qawluhu fastabiqul khairati, kisha isema tena kimbilieni mambo ya nini? Ya khairi, katika Al-Baqara aya ambayo imeshataliwa. Wa thamaratul khilaf, na matunda ya mzozo ule au kinachopatikana katika hii tofauti za wanazuoni kiko hivi: anna adaa alhajj ala alfawri inda alimkan, utekelezaji wa hija ni kwa haraka ikiwezekana. Fi rai almalikiyati wal hanabila, katika rai ya wale watu wa Malik na Hanbali tuliowataja mwanzo, kwamba mtu kapata uwezo wa kuhiji basi afanye haraka kwenda kuhiji, ikiwezekana basi ahiji. Na hili mimi naliona liko sawa sawa. Kwanza kwa sababu katika dunia leo gharama za hija zinafanyaje? Zinabadilika na zinapanda. Kwa hivyo sasa kila ukichelewa maana yake unajiongezea. Lakini na ile afya yako ya kuweza kuhimili mikiki na heka heka za hija inaweza ikadhoofika baadaye ukashindwa. Lakini tatu, dunia haina amani ya hivyo. Nchi yako inaweza kuingia vita au migogoro ikawa huwezi kutoka. Sasa ikipatikana fursa kwa jambo kubwa kama hilo, ni bora kwenda haraka ukafanyaje? Ukalitekeleza. Kwa hivyo hiyo moja italeta maana hiyo. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Mwenyezi Mungu mtukufu aliposema watimul hajja wal umrata lillah, na timizeni hija na umra kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni amri wa atimu, na zitimizeni, asifanywe nusu nusu. Ukaenda maliza yale mambo yote ya msingi. Wa ala tarahi fi ra'i ash-Shafi'iyya, na inafaa kuchelewesha katika rai ya Shafi, lianna al-hajja fardhun furidha, kwa sababu haji hapa ni furidha, faitu dhumma raitu kisra, furidha furidha, lianna al-hajja furidha, kwa sababu hija imefaradhishwa fi awakhir sanati tasi'a, katika mwisho mwisho wa mwaka wa 9 Hijiria. Huko mwanzo haikuwa fardhi, zile aya za kufaradhisha zimekuja katika mwaka wa 9 Hijiria, na baada ya hapo mtume akahiji, na baada ya kuhiji mtume akafa. Na ieleweke kwamba katika ibada, ukiulizwa swali katika ibada ambayo mtume sallam kaifanya mara moja tu maisha yake yote ni ibada gani? Jibu lake ni hija. Yote kayafanya zaidi ya mara moja, lakini hija akafanya mara hii moja tu baada ya kukombolewa Maka. Na mantiki yake iko wazi kwamba asingeweza kufanya hija wakati Maka inatawaliwa na makafiri, kwa sababu kuna masanamu kule. Utekelezaji wa hija ungekuwa mgumu, au angeifanya hija ndani ya mambo ambayo washirikina wangepongeza kwa sababu ni mambo yao. Ilitokea nchi moja, sijui nchi gani, msikiti uligeuzwa kanisa. Huko msikiti uligeuzwa kanisa. Waislamu wakaudai, baadaye walipoupata msikiti ule wakaurudisha katika hali ya msikiti. Unajua kurudisha katika hali ya msikiti maana kuondoa yale yote ambayo yanawekwa katika makanisa na kurudisha katika hali ambayo inakuwa sawa sawa na msikiti. Sasa mtu asingeweza kwenda akasali ndani ya kanisa lile akisema kuwa huu ni msikiti.
Japo kwa kweli asili yake ulikuwa msikiti, lakini singeweza kuswali katika mazingira yale ambayo umefanywa nini? Umefanywa kanisa. Tumefahamiana? Yako makanisa mengine yanakuwa hayana vitu hivyo, lakini hilo lilikuwa limetiwa masanamu na michoro na kila kitu. Kwa hivyo na Mtume salamu asingeweza kuhiji wakati Al-Kaaba inadhibitiwa na washirikina makafiri wanaoingiza masanamu. Kwa hivyo ilikuwa lazima ikomboe kwanza, alafu ndo afanyeje? Ahiji, kwa sababu aisafishe ile, aitoe mambo yote ya kishirikina. Alafu na zile ibada za hija zilikuwa zinachanganywa na mambo ya kishirikina. Kwa hivyo ilikuwa lazima ayaache yale mambo ya kishirikina mpaka asafishe vizuri aweze kuitekeleza ibada. Kwa hivyo imekuja mwaka wangapi? Wa 9. Na mwaka wa 10 ulipofika, haikufika msimu wa hija wa pili, ila Mtume fanyaje? Alifariki dunia. Kwa hivyo amehiji mara moja tu. Na hiyo inaonyesha kuwa hija wajibu itakuwa ni mara moja tu. Ndio ibada pekee aliyofanya mara moja. Ndio hiyo anasema walam yahujja ar-rasulu, na haja hiji Mtume, walam yahujja hajja yahuju ar-rasulu, Mtume sallallahu alayhi wasallam, illa fi sanati al-ashira, isipokuwa ule mwaka wa 10. Kwa hivyo mara moja tunaona ndio mwaka aliokwenda akafa tena, Wayara Abu Hanifa, na anaona Abu Hanifa wa Abu Yusuf, na Abu Yusuf mmoja katika wafuasi wake wa karibu sana, anna al-hajja ala al-fawri, hija ni ya upapo, biqarinati ma warada fi sunna, kwa kidalili kilichokuja katika sunna ya Mtume sallam, mithlu hadithi, mfano wa hadithi Ali inda al-Hakim wal Baihaqi, iliyopokewa na al-Hakim na Baihaqi, hujju qabla an tuhajju au tahujju, tuhajju, hujju qabla an tuhajju, teyo itiwe dhumma tu hiyo ya mwisho kwa tuhajju, yani hijini kabla hamjahijiwa. Ndio ile sisi tumegeuzwa Swahili, salini kabla hamjasaliwa. Hapa hijini kabla hamjahijiwa, kuonesha kwamba wewe kama una uwezo wako kuhiji kahiji, usisubiri umekufa tena watoto wako waseme mzee hajahiji, tunakwenda kumuhijia. Na ile ina mjadala, baadhi ya watu wanasema ikiwa alikuwa na uwezo wa kuhiji mtu halafu hakwenda kuhiji na hakuwa na dharura yoyote, basi watakaomuhijia haitofaa, hija hiyo itakuwa haifai, kwa sababu yeye mwenyewe alifanya uzembe. Lakini kama alikuwa hana uwezo au ana uwezo lakini palikuwa na vikwazo, hilo wakatoa wasema mwanya kwamba anaweza kuhijiwa. Na sisi tunakubaliana na kwamba mtu anaweza kuhijiwa, lakini iwe kweli wakati ule ulipokuwa hajahiji palikuwa pana sababu za yeye kutoku kuhiji. Lakini kama hakukuwa na sababu, aliamua mwenyewe, tena mnamuhijia nini? Naye hakuamua kuhiji yeye mwenyewe kwa khiari yake na uwezo na fursa zilikuwepo. Lakini kama ilikuwa hana uwezo au hakuna fursa, basi anaweza kuhijiwa, Na hii hadithi inasaidia kwamba hijini kabla mjahijiwa. Kwa hivyo Abu Hanifa anasema basi ifanywe kwa haraka, ingawa haitoshi hiyo kujenga hoja ya haraka, lakini inahimiza kwamba msije mkasubiri mpaka mnakufa tena ndo mnakwenda kuhiji. Wa adau zakati ala alfawri, na utoaji wa zaka ni wa upapo, fi rai almalikiyah wal hanabila, kwa rai ya Mamaliki na Mahambali, amalan bi muqtadha al-amri, kwa kuifanyia kazi hukumio la amri la kutoa zaka. Wakadha fi madhhabi Shafi'i, na vile katika madhhabi ya Shafi'i kwamba ikifikia wakati wa kutolewa zaka, zaka itolewe isicheleweshwe, kwa sababu zaka ni mahitaji ya wanyonge, na wanyonge kila siku wana mahitaji. Sasa unachelewesha nini we? Labda kwa kuna mazingira fulani, au umewakosa watu wa kuwapa, au watu wa kuwapa hasa wamekuwa hawapo, lakini watakuja baada ya muda fulani. Zinaweza kuwepo sababu za kuichelewesha, lakini sababu za kuitanguliza ndo ziko nyingi zaidi. Unaweza kuitanguliza kabla wakati. Lianna hajata almustahiqina najiza, kwa sababu haja ya wale wanaostahiki ni ya haraka. Najiza ni ya haraka. Wa huwa ala tarahi, lakini ni ya kuchelewesha zaka lada alhanafia, kwa mahanafi wajibu wake ala almu'tamad, kwa kauli inayotegemewa kwamba mahanafi wasema unaweza ukaichelewesha zaka, ukasubiri zaka ya miaka miwili ukaitoa kwa wakati mmoja, pengine uliona ndogo haitowatosha, wao wanaona inafaa kuchelewesha. Lakini madhehebu nyingine zinasema hakuna haja ya kuchelewesha zaka, ni kuitoa kwa haraka. Hiyo ni kwa upande wa amri, na ilikuwa kipengele hicho. Tukimalize kwenye amri. Annahyu, tunaingia kwenye katazo. Annahyu huwa ma dalla ala talabi al-kaffi anil fi'li ala wajhi al-hatmi wal ilzami. Naomba upigwe mstari kutoka huko ilzami wal ilzami irudi mpaka kwenye huwa, au ianzie huwa mpaka ilzami. Yote hiyo ndio definition ya nahi kiusuli kwa mujibu mwenye kitabu hichi. Yaani ukiulizwa ma huwa an-nahyu, utasema an-nahyu huwa ma dalla ala talabi al-kaffi anil fi'li ala wajhi al-hatmi wal ilzam. Mmeiona hiyo?
Lakini ukitaka kuilinganisha na amri, rudi katizame kwenye amri ukurasa wa 310. 200 au 300? 200, 210. 210 kuna al-amru hapo chini. Al-amru huwa talabu ad-dali wal lafdhu ad-dalu ala talabi al-fi'li wa tahsilihi fi al-mustaqbal. Talabil fi'li, unaona, kutaka kitendo kiwe. Huku talabil kaffi anil fi'li, kutaka kitendo kisiwe. Kwa hivyo amri na nahi zinapishana katika kipengele kikubwa kimoja, kwamba amri inataka kitu kifanyike, nahi inataka kitu kisifanyike. Kwa hivyo amri inakwambia ondoka, katazo linakwambia usiondoke. Amri inataka ufanye, katazo linataka usifanye. Lakini zote ziko kwenye jambo moja, zinaweza kuwa hili fanya na hili kula usile. Kwa hivyo kula ni amri, usile ni katazo. Kwenye mantiki ya jeshi hakuna katazo, zote ni amri tu. Kuna amri ya kutenda na kuna amri ya kutokutenda, zote zinaitwa amri. Ndo unaambiwa jeshi lilitoa amri ya kutotembea ovyo, wanaiita amri ya kutotembea. Haisemwi jeshi lilikataza watu kutembea ovyo, hawasemi hivyo. Wasema lilitoa amri ya kutotembea ovyo. Kwa hivyo wao kwao ni amri tu, ikiwa ya kufanya au ya kutokufanya, talabul fi'li au talabul kaf, kwao zinaitwa amri zote mbili. Tumefahamiana? Lakini kwetu sisi sheria tunasema kuna amri na nahi, hasa katika dini. Lile la kutokufanya linaitwa nahi, katazo, na lile la kufanya linaitwa nini? Yaamuruna bil ma'rufi wa yanhauna. Kwa hivyo amri iko kwenye maarufu na nahi iko kwenye munkar. Hiyo ndio nahi. Tena ala wajhi alhatmi, kwa njia lazima, walizami, na kulazimisha, isiwe kuna khiari ndani yake, lazima uache kufanya hilo jambo. Hujapewa khiari, umekatazwa. Kwa asalibu nahi na mitindo ya kukataza, imma sighatu nahi almu'tada, ama muundo ule wa katazo uliozoeleka, mithlu qawlihi ta'ala, mfano kauli ya Mwenyezi Mungu anasema wala taqrabu mala alyatimi illa billati hiya, wala msizisogelee mali za mayatima labda kwa namna ile iliyo bora mnaweza mkazisogelea, au isipokuwa kwa ile namna bora mnaweza mkazisogelea, lakini msizisogelee mali za yatima. Manake msizitake, msifaidike nazo, msizitumie mpaka ibidi kuzifanyia kazi kwa namna iliyo bora ili waweze kufaidika zaidi mayatima, hapo sawa, kama kuzikuza kibiashara na mambo mengine. Kwa hivyo katazo liko wala takrabu, piga mstari wala takrabu. Kwenye wala takrabu ndo piga mstari uoneshe hilo ndo katazo liko. Mmekatazwa kusogelea. Na kule wala takrabu zina, nafikiri ataisema. Hiyo ni sura Al-An'am. Halafu akasema wala taakulu amwalakum bainakum bil batil. Aya nyingine inasema wala msile mali zenu baina yenu kwa batil. Wala taakulu amwalakum, msile mali zenu bainakum, baina yenu, bil batil, yani msitapeliane, msinyang'anyane, msidhulumiane nyinyi Waislamu. Piga mstari kwenye wala taakulu, mmekatazwa. Hiyo ndio nahi, Suratul Baqara. Na nyingine aya inasema wala taqtulu nafsa allati harrama Allahu illa bilhaqi, wala msitoe roho ambayo Mungu ameitukuza isipokuwa kwa haki. Kama mtu ameua naye afanyeje? Auliwe. Kwa hivyo wala taqtulu nafsa, tutapiga mstari kwenye wala taqtulu, hilo ndio katazo, na hiyo iko wazi katika muundo wa katazo uliozoeleka wa kawaida. Wa imma lafdhu tahrim, au kwa tamko la kuharamisha. Akitumia tamko la kuharamisha manake kakataza. Mithlu qawlihi subhanahu, mfano wa kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema hurrimat alaykumul maitatu waddam, imeharamishwa kwenu nyamafu, nyama iliyokufa yenyewe, yani mnyama aliyekufa mwenyewe bila kuchinjwa, wadamu na damu. Hurrimat, kwa hivyo manake msile, ndio mmekatazwa kwa tamko hilo la tahrim la kuharamishwa, kwa sababu kilichoharamishwa manake kimekatazwa. Hurrimat alaykum, mfano wa pili, huu ni suratul Maida hiyo. Mfano wa pili, hurrimat alaykum ummahatukum, wameharamishwa kwenu kuwaoa mama zenu, wa banatukum, na binti zenu. Kwa hivyo hurrimat, haramu, kwa mmekatazwa. Au nafyu alhilli, Au vile vile kukataa uhalali, nafyul hilli manake kukataa uhalali, hil na sio hal, bikasri alhai hil, La hunna hillun lakum wala antum tahilluna lahunna. Hebu rudieni. Haya, lakini hillu ndio manake halali, Hurrimat alaykum ummahatukum au nafyu alhilli, kukataa halali. Mithlu qawli ta'ala ya ayyuhalladhina amanu la yahillu lakum an tarithu nisaa karha, enyi mlioamini haiwi halali kwenu kuwarithi wanawake kwa nguvu. La yahillu, piga mstari chini neno la yahillu, haiwi halali lakum kwenu, an tarithu nisaa, kuwarithi wanawake karha, kwa nguvu. Hii aya ina jambo ambalo si wengi wanaweza kulifahamu au kulikumbuka. Zama za ujinga, kabla Uislamu haujatengeneza hizi sheria za ustaarabu katika mambo ya mapenzi na nini, ilikuwa mtu kama kaoa halafu kafa, yule mwanamke anakuwa hatoki kwenye ndoa, anakuja ndugu yake anamrithi bila ndoa nyingine yote. Na mpaka leo baadhi ya makabila huku duniani wengine bado wanaifanya, inapigwa kelele kwa kweli, inapigiwa kelele sana. Sasa kama mfano mimi nina wake wanne hivi alafu nimefariki, ndugu zangu kila mmoja anakuja kurithi mmoja. Anaambiwa wewe ushaolewa na sisi, yale mahari unafikiri alitoa kaka peke yake, na mimi nilichangia ng'ombe wawili na yule alichangia na nini, Ndio sisi tuliokuoa, lakini matumizi tu yanakuwa ni ya mmoja. Ukiolewa unaolewa na wote, lakini ukitumiwa unatumiwa na mmoja. Sasa mzee kaondoka na sisi tunatumia hivyo hivyo, wanarithiwa karha, tena kwa nguvu, hata kama hawataki. Uislamu umekuja kuifuta hiyo, lakini ziko baadhi ya mila bado zinaendelea na hiyo. Uislamu unakubali aje aoe ndugu tena, lakini kwa ndoa mpya. Baada ya eda kumalizika anaweza akaoa ndugu, lakini kwa eda kumalizika na kila kitu kinaanza upya, sio kwa kurithi. La yahillu lakum an tarithu nisaa, Surat Nisa. Wala yahillu lakum, na hayo ya halali kwenu, an ta'khudhu, kuchukua, mimma ataitumuhunna, katika mlivyowapa, shay'an, chochote, yale mahari na nini, huwezi tena kumnyang'anya baada ya kushakumpa na ikishakupita dukhul, basi tena vile vyote vinakuwa halali yake. Hii hatuna haja kutolea maelezo. Somo wala yahillu, tunapiga mstari wala yahillu, wala iwe halali. Kwa hivyo kaonesha nafyul hilli, kukataa uhalali, manake itakuwa haram sasa, Wal amru addalu ala tarki, na vile vile jambo jingine linaloonyesha kukataza ni amri inaonyesha kuacha. Ka kaulihi ta'ala, kama kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema wadharu dhahira al-ithmi wa batinahu, na acheni dhambi za dhahiri na zile za siri. Dhambi zote za dhahiri na za siri mziache. Lakini somo limekuja wadharu, piga mstari kwenye wadharu, acheni. Kwa hivyo ile acha nao ni katazo, hiyo hiyo ni nahi. Sura Al-An'am. Wa qawluhu subhana fajtanibu rijsa min al-awthani, na kauli yake Mungu wa rehema aliposema jiepusheni na uchafu wa mizimu. Wajtanibu, na jiepusheni kaula zuri, kauli ya uongo ya kuzua. Neno fajtanibu lipigwe mstari la mwanzo na neno wajtanibu la katikati hapo lipigwe mstari. Hayo zote hayo ni makatazo kwa kutumia neno ijtanibu, Kwa mujibu nahi inda al-jamhur. Na kinachopasisha au kinachowajibisha katazo katika kauli ya walio wengi ni hichi at-tahrimu, kinapasisha kinawajibisha uharamu, kwamba madhali jambo limekatazwa basi jambo hilo litakuwa haramu mpaka ije hoja ikituambia ipo ruhusa katika mazingira fulani au katazo limepunguziwa makali, lakini kwa dhahiri likija katazo tunasema hicho kikatazwa ni haramu. Waluzumi lintihai, na kulazimika kukoma au kuacha mubasharati nahi manhiya anu, kulifanya lile lilokatazwa. Kama anna mujiba al-amri lijab, kama ilivyokuwa kinachowajibisha amri ni wajibu, basi na kinachowajibisha nahi ni haram. Waqad yansarifu, linaweza likageuka anahi katazo bikharinatin, kwa kidalili fulani, ila alkaraha, kwenda kwenye ukaraha, mpaka ije hoja nyingine, lakini kutuambia katazo hili ni la karaha, si la haram.
Kama fi qawlihi ta'ala, kama ilivyo kauli yake Mwenyezi Mungu aliposema, ya ayyuhalladhina amanu la tuharrimu tayyibati ma ahalla Allahu lakum, enyi mlioamini msiharamishe vizuri vizuri alivyovihalalisha Mwenyezi Mungu kwenu. Katazo liko kwenye la tuharimu, lipigwe mstari hapa neno la tuharimu, maneno mawili hapa. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, la tuharimu, msiharamishe tayyibati vizuri vizuri ma ahalla Allahu lakum, alivyovihalalisha Mwenyezi Mungu kwenu. Kwa hivyo nyewe msikae ukaharamisha kitu ambacho kimehalalishwa na Mwenyezi Mungu. Kama hukitaki sema sikitaki, kama hakikufai sema hakinifai. Kama umefanya uchunguzi wa kitaalamu umeona kina madhara, sema hichi kina madhara. Lakini ukikiharamisha maana umeingiza sheria hapo, sasa umevuka mipaka, umefanya kazi si yako. Tumefahamiana? Lakini kuna watu wakishakuwa na misimamo yao mikali, kitu kidogo waambia Coca-Cola haramu, kunywa Coca-Cola haramu, anasema. Kama unaona haifai kunywa Coca-Cola, elezea kwa nini unaona haifai na ina madhara gani, sema. Na kwa hivyo mimi sitaki kunywa hii na nashauri watu wasinywe. Hakuna mtu atakukataza, lakini usitoe hukumu tu. Wako watu ndio misimamo yao, kitu kidogo tu yeye anaweza kuharamisha. Na mengine atayawajibisha wala hayana wajibu wote. Atasema kuvaa soksi ni wajibu kwa ajili ya kusalia. Kama hasemi, vitendo vyake vitaonesha hivyo kwamba hasali bila kuvaa soksi. Sikishawajibisha kwa vitendo. Too much. Twende kwa kiasi na kwa kiwango. Kwa hivyo bi qarinati, kama fi kauli ta'ala akasema ni la tuharimu tayyibati ma halallahu lakum, al-Maida. Wal qarinatu hiya anna man'a an-nafsi an tayyibati makruhun. Na kidalili kinaonesha kuwa nafsi kuinyima vitu vizuri vizuri ni jambo la karaha, la haram, si haram, lianna dhalika matrukun li tabi'ati al-bashariyya, kwa sababu hilo linaachwa katika tabia ya binadamu. Yeye mwenyewe mtu akiamua asile tu vizuri vizuri, yeye mwenyewe binafsi, hajamharamishia mtu, yeye mwenyewe tu akasema mimi nataka nimalize mwaka mzima huu sijala maini, sijala firigisi, sijala mayai, sijala nyama, nachezea dagaa tu, tumbo, napiga na mboga tu ya kisambu na nini Mwenyewe akaamua vile vizuri vizuri vingi wanaviona watu, yeye asi vile kajikarahisha mwenyewe tu lakini hajaharamisha kitu, lakini vile vile kasababisha karaha. Na hata anawafundisha watu kitu gani kama yeye ni mtu kigezo? Hiyo yake hatuwezi kuingilia. Lakini hata kama ni shekhe fulani hali nyama, kwani nyama haramu? Atakuwa labda kagundua kitu, watu wengine wanaweza kukufuata. Usiingie kwenye mambo ambayo yanaweza yakasababisha utata, lakini kama hutaki mwenyewe haiwezi kuwa haramu. Wallahu a'lam.
Pilot Ashraf Mabodi Nursery School inawatangazia imeanza uandikishaji wa wanafunzi wapya kwa mwaka wa masomo 2025. Skuli ipo Bububu. Masomo tunaofundisha kama vile hesabu, art and craft, Kiswahili, science, dini, michezo, English na kompyuta. Masomo tunaofundisha kwa ngazi ya baby class, KG1, KG2 na standard 1. Vile vile masomo yote yanasomeshwa kwa lugha ya Kiingereza isipokuwa somo la dini na somo la Kiswahili. Shule imetoa ofa bab kubwa. Masomo ya madrasa yatasomeshwa bure kabisa. Tena ondoa hofu, kwani chai na chakula cha mchana vitapatikana hapo hapo shuleni. Shule ina uwezo mkubwa wa kuwatengeneza wanafunzi kuwa wabunifu, kutafakari na kuwajenga kimaadili na kimaarifa zaidi. School bus, yani usafiri wa kumchukua mwanao na kumrudisha, unapatikana. Kwa maelezo zaidi ni 0777 003300. Pilot Ashraf Mabodi tunasema kesho mwanzo wake leo. Nyote munakaribishwa.